Tuweze kuangalia kama kuna fursa ambazo zinaweza zikatupatia labda biashara ambao tunaweza tukaingiza kipato. Unajua sometimes vitu vingine usiviangalie very very literally. Hebu tafuta ka angle kako, tafuta ka focus area kako, alafu unaweza ukatoka na kitu hapo ambacho wewe mwenyewe hukutegemea. Yeah. Sasa kwa mfano jana wakati ambao napita pita kwenye ile ilani nikaona kuhusiana na utalii tiba. Utalii tiba ambao umeongezeka mara mbili miaka 4 ya Rais Samia. Kivipi? Katika utawala wa Rais Samia kumekuwa na ongezeko la utalii tiba kwa wagonjwa wanaohitaji huduma hizo kutoka nje ya nchi ya Tanzania, ambapo kwa mwaka 2020 wagonjwa kutoka nje walikuwa ni 5705 na kwa mwaka 2025 wameongezeka hadi kufikia 12,180 ikiwa ni ongezeko la wagonjwa 6475 ambao ni sawa na asilimia 113. Sio kuwa nashangilia unasherekea wagonjwa, lakini it's a part of life. Ugonjwa upo tu, nisipoumwa mimi utaumwa wewe, yaani ni kitu ambacho hakiepukiki. Ongezeko hili limechagizwa na ongezeko la vifaa tiba vya kisasa vya uchunguzi na ugunduzi wa magonjwa mbalimbali ikiwemo MRI kutoka 7 hadi 13, CT scan kutoka 13 hadi 45, digital x-ray kutoka 147 hadi 491 na ultrasound kutoka 476 hadi 970. Na kama unakumbuka ni wiki 2 au moja iliyopita kwenye magazeti tuliona kuwa vipimo vya ultrasound sasa hivi vimepunguzwa bei shilingi 10,000 sijui. Anyway, huduma ambazo watu walikuwa wanaenda kuzipata nje ya nchi kwa sasa hivi zinapatikana hapa hapa nchini Tanzania. Uboreshaji wa huduma mbalimbali ikiwemo ongezeko la idadi ya hospitali zinazotoa huduma ya magonjwa ya dharura yani EMD imeongezeka kutoka hospitali 7 mwaka 2020 hadi hospitali 125 mwaka 2024. Ongezeko la upatikanaji wa dawa na vifaa tiba aina 382 katika vituo vya umma kutoka asilimia 73 mwaka 2020 na kufikia asilimia 86.2 April. Ongezeko la idadi ya vitanda kutoka 84,162 mwaka 2020 mpaka kufikia vitanda 123,769 kwa mwaka 2024. Sasa kwa nini nimeshare na wewe kipengele hiki cha utalii tiba na jinsi gani kinaweza kukusaidia wewe? Very simple. Hawa ni wageni, wagonjwa ambao ni wageni ambao wanatoka kwenye nchi tofauti kuja kupata huduma ya tiba hapa nchini Tanzania. Sasa wewe hapo tena, ngoja niongee na huyu mwanamke kwa sababu nimeona kuwa wanawake entrepreneurs wamekuwa na ongezeko kubwa sana kwa Afrika, dunia nzima yani. Afrika ndio inaongoza kwa entrepreneurs wa wanawake. Hongereni kwa hilo wanawake oye. So naongea nawe hapo mwanamke, mnaweza mkatengeneza kikundi chenu mkafungua kampuni yenu. Hii kampuni mnakuwa mnafanya nini? Mnatoa huduma kwa hawa wagonjwa watalii ambao wanakuja kwa ajili ya tiba hapa nchini Tanzania. Yaani nyie cha kufanya ni huduma ambayo mnatoa iwe mnachanganya kila kitu, yani inakuwa ni a total package. Unatoa usafiri wa kutoka huko anakotoka, nchi yoyote anakotoka yeye kuja hapa Tanzania, usafiri wa kwenda na kurudi, kama ni ndege, kama ni basi. Cheki huduma pia ya usafiri wa ndani akiwa hapa ndani, yani taxi, yani kama gari dogo ambalo litakuwa linamzungusha sehemu tofauti tofauti. Unaweza ukamtafutia kabisa sehemu ya kujistiri, sehemu ya kulala wakati ambao anasubiria siku yake ya kwenda hospitali, kama anaenda na kurudi au kama anaenda kulala pale pale hospitali, lakini bado atahitaji sehemu ya kufikia, sehemu ya kupumzikia, alafu aende pale hospitali akafanyia yale matibabu na kila kitu. Ina maana arudi sasa pale kwenye ile sehemu ambayo umemtafutia wewe, apumzike siku mbili tatu, then arudi zake. Lakini wakati ambapo yupo hapa ameshapata yale matibabu, probably atahitaji dawa. Kwa hiyo uwe pia na uwezo wa kuweza kumpa hiyo huduma ya kuweza kumzungusha kwenye pharmacies tofauti ili aweze kwenda kupata dawa ambazo ameandikiwa. Alafu na ule usafiri tena wa ndani wa kwenda kumzungusha zungusha kidogo aione Dar es Salaam au eneo husika, alafu unamrudisha zake kwenda kupata huduma ya usafiri sasa kurudi kule alikotoka. Ni biashara ambayo inaenda ikishamiri mdogo mdogo, yani watu wengi hawajaishtukia. Ndio maana nakwambia kuna umuhimu wa kupitia hizi ilani.
Unaweza ukagundua fursa mle ndani, we mwenyewe ukashangaa. Si hapo sasa, hebu itendee kazi, ifanyie kazi, alafu utakuja kunishukuru baadaye.